Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana tuzungumze soka. Naitwa Babu Ali, niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE.
Naam.
Mzee wa data Djigui Diarra, tunasikia baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba hiki ndio kichaka cha kocha Romain Folz, maana ana clean sheet hajafungwa.
Yeah. Yeah.
Hii unazungumziaje?
Binafsi nakubaliana kabisa na maoni au tuseme maamuzi ya wataalam kwenye bodi ya ligi na wadau kwa ujumla, kwa sababu kati ya wachezaji walioonyesha kiwango bora kwenye mechi hizi chache za mwezi wa 9 ni pamoja na yeye. Kumbuka mechi mbili Yanga na clean sheets mbili na aliyesababisha ni pamoja na yeye. Wanashinda 3-0 dhidi ya Pamba, ilikuwa mechi rahisi. Wachezaji wao kina Tegis Momanyi walifanya majaribio kadhaa, lakini yeye aliweza kucheza. Wakashinda 3-0. Mechi nyingine ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Mbeya City walicheza vizuri sana, walifanya majaribio kadhaa. Jaribio maarufu ni lile la kuelekea mwishoni mwa mchezo, lilifanywa na Vitalis Mayanga aliyekuwa amebaki na yeye na golikipa Djigui Diarra, akataka kumpiga kanzu, lakini Djigui Diarra kwa umahiri mkubwa sana akamzidi maarifa. Wakati anataka kumalizia tukio kwa kupiga mpira uende wavuni, Djigui Diarra akaudokoa ule mpira akaucheza vizuri sana. Ilikuwa ni bonge la save ambayo iliacha kumbukumbu nyingi. Clips mbalimbali zilizunguka zikionyesha namna ambavyo Djigui Diarra aliiwezesha timu yake kuondoka na pointi moja muhimu katika mechi ngumu kwenye uwanja Sokoine jijini Mbeya, ambao pengine kama si tukio lile, maana ilikuwa inaelekea mwishoni mwa mchezo, Yanga alikuwa anadondosha pointi 3. Lakini kilichombeba sio tu tukio hilo, lakini pamoja na uchezaji kwa ujumla katika mechi hiyo dhidi ya Mbeya City na pia dhidi ya Pamba Jiji. Lakini ukienda mbali zaidi, ingawa hapa tunazungumzia golikipa bora, mchezaji bora wa mwezi, lakini Yanga hivi karibuni chini ya kocha Romain Folz, miongoni mwa wachezaji ambao walipopata nafasi kucheza iwe mechi za kirafiki, mechi rasmi, ameonyesha kiwango bora ni pamoja na Djigui Diarra. Na ndio maana linakuja swali lako la pili kwamba baadhi ya mashabiki wakimuona kana kwamba yeye ndio kizingiti, yeye ndio kichaka cha kocha Romain Folz, kwamba pengine hapa tunapozungumza asingekuwa na rekodi alizonazo kama tu kusingekuwa na Djigui Diarra mwenye kiwango bora. Kiukweli alionyesha kiwango bora katika mechi alizocheza. Hizi mbili ukiondoa za ligi, lakini kwenye ligi ya mabingwa mechi dhidi ya Wiliete alicheza vizuri sana Djigui Diarra, kwa sababu Wiliete sio kana kwamba hawakuwa wanafanya majaribio, wanafika kwenye eneo la mwisho. Alicheza vyema kote kule Angola, lakini jijini Dar es Salaam ambako mwisho wa siku Yanga walishinda 5-0. Unajua kwenye mechi rasmi Yanga wamecheza mechi 5, hawajaruhusu bao, wamefunga mabao 9. Hizi mechi rasmi ndio hizo mbili dhidi ya Wiliete, mbili hizi za ligi dhidi ya Pamba Jiji, dhidi ya Mbeya City, lakini pia mechi dhidi ya Simba katika ngao ya jamii. Djigui Diarra alikuwa kwenye kiwango bora sana, ingawa mchezaji bora wa mechi wa mchezo alipewa Pacome Zouzoua kama man of the match, lakini kimsingi Pacome Zouzoua bao lilofunga ndo liliamua matokeo katika mechi hiyo. Lakini Djigui Diarra kwa baadhi ya macho ya wale walioshuhudia mechi hii wanamtaja kana kwamba asingekuwa Pacome basi na yeye angestahili kutokana na kile alichokionyesha. Ni mechi ambayo kipindi cha kwanza Simba waliikamata kwa kiasi kikubwa, Yanga walikuja kuamka katika kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Yanga hawakuwa wamepiga shuti lolote la kulenga shabaha dhidi ya Simba wala la kutoka nje, ingawa kulikuwa na kosa kosa. Mudathir Yahya Abbas, kuna mpira ulikuwa tap in, pasi ilikuwa imetoka kwa Pacome Zouzoua aliukosa, lakini kuna mpira Prince Mpumelelo Dube alikuwa na uwezo wa kupiga kwa kichwa ukaingia wavuni, ilikuwa karibu na lango, akauparaza kwa bega, inakumbukwa vizuri. Lakini kwa kiasi kikubwa ni Simba ambao walipata nafasi kupitia kwa Kibu Dennis Prosper 1v1 na Djigui Diarra akacheza, Shomari Kapombe 1v1 na Djigui Diarra, Djigui Diarra akacheza. Kipindi cha pili zilitokea nafasi za namna hiyo, alicheza kwa ufanisi mkubwa, ikiwemo kichwa kilichopigwa vizuri na Jasha Aua katika kipindi cha pili alicheza. Kibu Dennis Prosper kuelekea mwishoni mwa mchezo alipiga kichwa kingine kizuri, lakini Djigui Diarra alikuwa amesimama mahala sahihi katika mpira wa kona alicheza. Usisahau dakika 20 Abdurazak Hamza katika mechi hiyo, kichwa kizuri cha kulenga shabaha alicheza Djigui Diarra. Djigui Diarra alionyesha kiwango bora sana. Lakini hapa tunazungumzia ligi, ni kwamba Djigui Diarra ameonyesha kiwango kizuri, ndio maana Yanga kiukweli unapozungumzia safu ya ukuta wao kutoruhusu bao kwenye mechi rasmi 5, Djigui Diarra huwezi kuacha kumtaja. Lakini ukichanganya mechi zote ambazo ameongoza Romain Folz, mechi 10, 5 hizi rasmi, maana kuna nyingine 5 za kirafiki, mechi dhidi ya Rayo walioshinda 3-1, hilo moja, Djigui Diarra Ni mawasiliano yake tu na Azizi Andabwile ndiye aliyefunga dakika ya pili kule Rwanda. Vinginevyo walikuwa anaondoka tena na clean sheet. Lakini walishinda mabao 4-0 dhidi ya TRA United mechi ya kirafiki, walishinda 2-1 dhidi ya Fountain Gate, walishinda 2-1 dhidi ya JKT Tanzania, walishinda 1-0 dhidi ya Bandari ambayo wachezaji walibadilika sana kucheza, uwezo kusema alikuwa peke yake, lakini kwa ujumla amekuwa kwenye kiwango bora. Sasa cha hiki unachozungumza kwamba ni kichaka, ni kizingiti cha mwalimu Romain Folz, naona kana kwamba ni kweli, lakini wanamuonea kwa sababu Djigui DIARRA amesajiliwa na Yanga kwa kazi ipi? Ni golikipa, kwamba kazi mojawapo ni shot stopper, kuzuia mipira isiende wavuni, ndo kazi yake, na amekuwa akifanya kwa uzuri sana, sio tu kwa Romain Folz, lakini Yanga hivi karibuni mafanikio yake kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo. Msimu uliopita akitoa ubingwa huku ameruhusu mabao machache ni pamoja na Djigui DIARRA. Wakati huu Romain Folz hayupo msimu uliopita, unakumbuka vizuri. Lakini Djigui DIARRA mbali na kuwa shot stopper mzuri katika kucheza mipira isiingie wavuni kwenye ligi kuu, mpaka sasa ana clean sheets 2 katika mechi 2 alizocheza. Ligi kuu msimu uliopita kipa aliongoza kwa clean sheets nyingi alikuwa ni Musa Kamara wa Simba, lakini wa pili alikuwa Djigui DIARRA aliyecheza, alikuwa na clean sheets 17. Lakini Yanga msimu uliopita ndio timu iliyokuwa imeruhusu mabao machache zaidi. Mwingine unaweza kusifu safu yao ya ulinzi kwamba ilicheza vizuri sana, ni kweli. Lakini zipo nyakati ambazo safu yao ya ulinzi iliyokuwa na walinzi wakati akina Ibra Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, unazungumzia Shadrack Sakaboka, Israel Patrick Mwenda na wengineo, pamoja na viungo wao Khalid Aucho ambaye hivi sasa yupo Singida Black Stars, Mudathir Yahya Abbas, Duke Abuya, Azizi Andabwile, kwa pamoja kuna nyakati walizidiwa katika ligi, Yanga ikafikiwa. Yanga sio timu iliyoruhusu mashuti machache ya kulenga shabaha, yaani kwa maana kwamba wapinzani kupata nafasi ya kupiga mashuti kulenga shabaha. Iliongoza kupigiwa mashuti machache ilikuwa Simba, ligi nzima imepigiwa mashuti 30, alafu ameruhusu mabao 13. Manake walicheza saves, idara ya magoli ya golikipa, tunasema kwa walinda mlango walicheza saves 17, ndio maana Simba ikaruhusu mabao 13 kwa sababu mashuti ya kulenga shabaha wapinzani yalikuwa 30. Lakini Yanga wao walipigiwa mashuti mengi zaidi ya kulenga shabaha, walipigiwa mashuti 37 wakaruhusu mabao 10. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa makipa ambao kwa kiasi kikubwa alicheza Djigui DIARRA walicheza saves 27 na kuifanya Yanga iwe timu iliyoruhusu mabao machache. Kwa hiyo ukuta ulikuwa imara wa Yanga, lakini ulipopitika Djigui DIARRA alifanya kazi yake yeye na wenzake, lakini yeye kwa kiasi kikubwa. Majukumu mengine ya Djigui DIARRA ambayo yamekuwa yakinufaisha sana Yanga ni kwamba mbali na uwezo wake wa kudaka, kuzuia michomo isiingie wavuni, Djigui DIARRA ni spare man katika ulinzi, ni mchezaji mwingine wa ndani anayedanganya wapinzani kwenye idadi ya walinzi wa Yanga. Yanga msimu uliomalizika hata sasa mara nyingi kucheza wao wanakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Lakini katika hao walinzi wanne wanaonekana kwenye makaratasi, kwenye kucheza huwa ni watano, na anayesababisha hayo ni Djigui DIARRA ambaye ni mzuri sana kucheza mpira kwa miguu yake. Yanga wanapokuwa wametoka kushambulia, shambulizi la kujibu counter attack, ukiwaendea wakati mwingine uwakuti mabeki wake wakati katika eneo la karibu na kipa, sio wanakuwa karibu na kati ya mstari wa uwanja, ni kwa sababu wao wanamiliki zaidi mpira. Sasa ukiwaibia, kumbuka unakwenda kukutana na beki mwingine ambaye ni Djigui DIARRA, anakuwa hayupo kwenye eneo lake, aitwe kipa, hayupo kwenye eneo la kutumia mikono, anacheza kwa miguu, anacheza kwa kichwa. Ndio maana amekuwa na rekodi nzuri ya kufanya clearances. Clearances, Babu Ali na watazamaji wako, ni kuosha mpira, kuubutua kutoka katika eneo hatarishi. Majukumu haya makipa huyafanya pale wanapokuwa ni kama wachezaji wa ndani, kwa sababu akiwa kwenye eneo lao anatumia mikono, akitoka ndo anafanya clearances. Djigui DIARRA kwa mfano, msimu uliomalizika katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Djigui DIARRA katika mechi 6 walizocheza kwenye hatua ya makundi, nazungumzia hatua ya makundi, alifanya clearances 4. Ukiona amecheza clearances, manake walinzi wake walishapitwa. Kulikuwa na hali inaenda kutengenezwa ya mchezaji mmoja timu pinzani dhidi ya kipa ambaye ni yeye, yani 1v1, ambayo huwa ni hatari rahisi kwa mpinzani kufunga anayeshambulia, kwa sababu unakuwa wewe dhidi ya kipa. Sasa Djigui DIARRA anakosesha hiyo fursa kwa mpinzani kumfikia, kwa sababu anatoka na kuwa kama mchezaji wa ndani anaenda kuosha mpira. Amefanya clearances, amebutua mpira mara 4 msimu uliomalizika katika ligi ya mabingwa. Wakati huo huo, majukumu yake ya msingi ambayo ni kuwa shot stopper, kuzuia mashuti yasiingie wavuni, alicheza saves 9.
Yanga wakati kiruhusu mabao 6 katika ligi ya mabingwa msimu uliomalizika, wakishatoa makundi kwenye kundi A, wao wakifunga mabao 5 wakiruhusu mabao 6. Kwa hiyo ukuta wake ulipitika, yeye akatekeleza majukumu yake, kwa sababu clearances 4 maana yake alikuwa anakabiliana yeye na wachezaji wa timu pinzani na hasa washambuliaji, lakini akafanya hizo saves 9. Yangekuwa mabao mangapi? Lakini sio hilo, msimu wa 2023-24 katika ligi ya mabingwa huyu Djigui Diarra alifanya clearances 9, yani mara 9 kutoka katika hatua ya makundi mpaka robo finali waliocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Djigui Diarra alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha Yanga inakuwa salama. Kwenye mechi mojawapo alicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, mechi ilisha bila bila, Yanga wakaja kutolewa kwa penalti, ilikuwa ni robo finali. Yanga mechi hiyo walipigiwa mashuti 11, manne yalilenga shabaha, yote alicheza saves. Mashuti kutoka kwa kina Teboho Mokoena, kutoka kwa kina Peter Shalulile, kutoka kwa kina Ribeiro, yote alicheza Djigui Diarra. Kwa hiyo kama ni kichaka, sio tu kwa Romain Folz. Hapo kocha alikuwa nani? Alikuwa Gamondi wakati anaenda kucheza mpaka robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, akicheza hizo saves zinazokuambia 9. Manake yeye ndio alikuwa kichaka cha Gamondi. Lakini hata alipokuwa Nabi kwenye kombe la shirikisho 2022-23, Yanga ikienda finali wakikosa taji kwa bao la ugenini, kwa sababu USM Alger walishinda 2-1 kwa Mkapa, kule Algeria Yanga walishinda 1-0. Kwenye michuano ile Djigui Diarra alifanya clearances 15 kuinusuru Yanga katika matukio mbalimbali wakati ikitoka hatua ya makundi mpaka fainali waliocheza dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo alikuwa kichaka tena cha Nabi. Lakini kwa Miloud pia alikuwa kichaka wakati msimu unakamilika, kutoka kwa Gamondi Miloud, Yanga ikiruhusu mabao 10 tu, nimetoka kuelezea ni Yanga ilipigiwa mashuti mengi ya kulenga shabaha ambayo ni 37, yeye na wenzake, lakini yeye akicheza mechi nyingi zaidi walihakikisha Yanga inakuwa salama ikiruhusu mabao 10. Ndio timu ilionekana imeruhusu mabao machache, lakini sio timu isiyofikiwa mara, mara chache. Simba ndio waliopigiwa mashuti machache ya kulenga shabaha, Yanga ilifuatia, lakini Simba ndio iliyoruhusu mabao mengi 13, Yanga ikiruhusu mabao 10, yeye akiondoka na clean sheet 17 Djigui Diarra. Kwa hiyo wanaosema Djigui Diarra ni kichaka, ni kizingiti cha Romain Folz hawakosei, ila wanachokosea ni kwamba sio tu kwa Romain Folz, ndiye kizingiti cha Yanga golini kwa majukumu yake kama shot stopper, mzuiaji mashuti asiingie wavuni, lakini anatoa option ya kuwa mchezaji wa ndani. Sijakuongezea kimoja. Kwenye msimu uliomalizika 2024-2025 kwenye ligi ya mabingwa, Djigui Diarra kama mchezaji wa ndani sasa akitekeleza majukumu kama wa ndani, akitoa huduma ya pasi, alipiga pasi 94 kwenye nusu ya pili ya uwanja, zikafika pasi 36 kwa usahihi. Sijui anaelewa vizuri.
Kuelewa vizuri.
Yaani amepiga pasi kutoka kwenye eneo lake, imevuka mstari wakati wa uwanja, halafu ikaenda kwa kina Mzize, kwa kina Pacome, kwa kina Stephane Aziz Ki ambaye sasa hivi kwa Wydad, kwa usahihi zikafika 36, yeye golikipa. Ni kichaka. Ndio, kwa sababu anasaidia majukumu mengi, kuzuia mipira isiingie wavuni, anacheza kama beki, yani yeye anakuwa ndo Bakari Nondo Mwamnyeto, anakuwa Ibra Bacca, anakuwa Dickson Job pale inapostahili. Ndio maana amekuwa na hizi clearances zinazotoka kuelezea. Lakini pia wakati mwingine anabadilika, anakuwa Duke Abuya, anakuwa Pacome, kwa sababu anapiga mipira kutoka eneo lake inafika kwa usahihi mipira 36 ambayo ilikuwa ni ufanisi wa asilimia 38 ya pasi alizopiga ndefu kwenda kwa wapinzani Djigui Diarra. Kwa hiyo swali lako ilikuwa kuhusu kuwa mchezaji bora kwa mwezi huu. Mimi nimekuongezea tu, utaniwia radhi, nimezidisha labda maelezo, lakini nilishajibu swali lako la awali kwamba kwangu mimi alistahili, na hasa kile alichokionyesha. Kumbukumbu nzuri kwa watazamaji wako ni mechi dhidi ya Mbeya City, tukio la Vitalis Mayanga kuelekea mwishoni ambapo angeweza kuwadhuru Yanga. Lakini swali lako la pili ndilo lililozaa maelezo yangu mengi kuonyesha, kwanza nakubali kwa namna anavyocheza Djigui Diarra, umri miaka 30, urefu futi 5 na inchi 10, guu lake yenye nguvu zaidi la kulia, mzuri kucheza mpira kwa miguu, anaipa Yanga vipembe tatu muhimu vya kuanzisha mipira ya mashambulizi kutoka kwenye eneo lao, sababu ni mzuri kucheza mpira kwa miguu. Katika makuzi yake akiwa bwana mdogo, makuzi ya soka, alikuwa mchezaji wa ndani, inampa advantage. Kwa hiyo Yanga wanapoanzisha mashambulizi build up, Yanga humtegemea golikipa Djigui Diarra. Ili nilisahau kuambia, anateza vipembe tatu vya kuanzisha mipira, yeye na mabeki wake wa kati, yeye na mabeki wa pembeni, yeye na viungo wao no drop kuja kuanzisha mipira. Wakati wakifanya hivyo, Yanga wanakuwa na idadi kubwa, wanakuwa na numerical advantage katika kuanzisha mipira.
Hali ambayo kwa makipa ambao sio wazuri kucheza mpira kwa miguu hii inakuwa ngumu. Mabeki wanapata utata kumrudishia kipa mpira kwa sababu anajua kipa mpira kurudishiwa haruhusiwi kudaka. Akiwa kipa ambaye control chumba na sebule ni hatari kwenu. Lakini kwa Djigui DIARRA wachezaji wanajiachia kwa sababu wanaona ni kama mchezaji mwenzao ndani. Akipewa pasi panapostahili anapiga chenga anaanza moja. Ukijichanganya akakupiga kanzu. Djigui DIARRA sasa amekuwa kwenye kiwango bora, ni mwendelezo sio tu kwa Romain Folz. Kwa mtazamo wangu amefanya hivyo akiwa chini ya Miloud, wakati Miloud akiongoza Yanga kuanzia mechi ya 18 mpaka mwisho wa ligi, Yanga wakafunga mabao 41 wakiruhusu matatu. Djigui DIARRA amecheza kwa kiasi kikubwa. Lakini wakiwa chini ya Ramovic bado alikuwa kizingiti, kwa sababu Yanga chini ya Ramovic kwenye ligi mechi 6 alifunga mabao 22, imeruhusu mabao mawili. Djigui DIARRA ndio yuko golini. Alikuwa kizingiti, alikuwa kizizi cha Ramovic. Alikuwa kizingiti, kizizi, tumia neno lolote kuhusu Djigui DIARRA wakati wa Gamondi, kwa sababu alihakikisha wanakuwa salama. Wamefunga mabao 20, wameruhusu mabao 4. Kwa Ramovic mabao 2, kwa Hamdi Miloud mabao 3. Kwa Romain Folz mpaka sasa mechi rasmi 5, lakini mechi rasmi za ligi 2 hajaruhusu bao, ana clean sheet, ndiye mchezaji bora wa mwezi, alistahili kwa uwezo wake. Lakini kama ni kizingiti sio tu kwa Romain Folz bali pia kwa makocha wengine waliopita.
Sasa mzee wa data, bila shaka watazamaji wangu wamekuelewa vizuri kabisa. DIARRA sio kichaka tu kwa kocha Romain Folz, bali ndio kazi yake pia amefanya vizuri kwa makocha wote.
Wakati nakuaga na kuongezea nyingine, Nabi msimu wa 2021-22 Yanga unbeaten, mechi 30 Yanga haijafungwa, imeshinda 22, sare 8. Unajua Yanga ilifunga mabao mangapi? 49 tu. Lakini golini kwake Yanga msimu mzima iliruhusu mabao 8 tu. Golikipa bora alikuwa Djigui DIARRA kwa umahiri mkubwa wa kucheza michomo ya wapinzani kuelekea langoni kwao. Kwa hiyo katika ile orodha ile nimekutajia na Nabi naye huyu alikuwa kichake chake sio tu kwenye kombe la shirikisho nilokutajia mfano na namba, lakini na kwenye ligi wakati wakitoa ubingwa bila kupoteza mchezo 2021 2022. Shukrani jazila, kwaheri.
Yes, huyo ni mzee wa data. Tumezungumza kuhusu Djigui DIARRA kuwa mchezaji bora wa mwezi na hilo mzee wa data amekubaliana nao, lakini kuhusu kuwa kichaka cha kocha Romain Folz, mzee wa data ametoa takwimu hapo, amesema Djigui DIARRA amefanya vizuri kwa makocha wote ambao wamepita pale Yanga, na umeona kile ambacho amekizungumza kwenye data. Kwa hiyo bila shaka ndiyo kazi ambayo anaifanya Djigui DIARRA, akiendeleza ubora wake ndani ya Yanga na siku zote amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo sio kichaka tu kwa kocha Romain Folz. Huyo ni mzee wa data. Mimi naitwa Abu Ali, niko na mwenzangu hapa AP Classic nyuma ya kamera ambaye anazingatia picha nzuri kabisa angavu. Subscribe JR Mtita TV kwa ajili ya kuweza kupata update za kisoka na burudani. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika matawi yetu kwa ajili ya kupendeza. Popote pale ulipo unaweza kuangalia tawi ambalo lipo karibu yako. Kama uko mitaa ya Ilala au unatokea Magomeni, unaweza kuwa karibu na tawi letu la Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Lakini kama maeneo ya Temeke, Mbagala, unaweza kufika tawi letu la Mtoni kwa Azizi Ali au Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Pia tunapatikana Kigamboni, Mikwambe Mali Asili na Kibada shule pale mkabala la shule ya msingi Kibada. Pamoja pia tunapatikana pale Toa Ngoma. Toa Ngoma, eneo linaitwa Toa Ngoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kwa ajili ya kuweza kujionea mambo mazuri zaidi, uweze kujionea wateja wetu wakipendeza, mandhari nzuri ya saluni zetu, lakini pia vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.